Siku 9 baada ya jumba lililokuwa limejengwa hapa katika mtaa wa Huruma jijini Nairobi kuporomoka, watu 28 hawajulikani waliko. Maafisa ambao wamekuwa wakiendesha shughuli za uokoaji wameanzisha operesheni ya kutafuta miili ya baadhi ya watu wasiojulikana waliko, ikihofiwa huenda baadhi yao walizama mto Nairobi baada ya jumba kuporomoka. Wanahofia kuwa idadi ya watu 49 waliopoteza maisha yao huenda ikaongezeka.
When it's raining here, there's flooding and the water speed is almost even more than 50 kilometers per hour. And there is a theory that when the building collapsed down here, overhanging the river, some of the people missing might have drowned.
Majina ya wale ambao hawajulikani waliko yanatarajiwa kutangazwa kwa umma ili kusaidia kutambua ikiwa wako hai katika maeneo mengine. Shirika la Msalaba Mwekundu limetangaza kuwa lilitoa shilingi 15,000 kwa kila familia iliyoathirika kutokana na mkasa huu pamoja na vyakula na malazi. Mpango huu ulikusudiwa kuziwezesha familia hizo kuanza maisha upya. Wengi wa wenyeji wa mtaa huu walikuwa wanaendelea kutafuta makao mapya, kwani majumba mengi hapa yametiwa alama za kuonyesha kuwa yatabomolewa kwa kukosa kufikia viwango vilivyowekwa.
Compliance for Huruma is only 4%, which means 96 of the buildings that are here are non-compliant.
Wakazi wanaoishi katika majumba ambayo yamethibitishwa kuwa hayafikii viwango vya ujenzi wameamriwa kuondoka kabla ya shughuli ya ubomoaji kuendelea juma lijalo. Mamlaka ya kitaifa inayotathmini ubora wa majumba imetangaza kuwa itaanza kukagua majumba yote kote nchini kuanzia Jumanne ijayo. Wakati huo huo, kamati ya bunge la kitaifa ya ujenzi imeitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kuwajibikia vifo vya watu 49 waliopoteza maisha yao katika mkasa huo wa Huruma.
Nyumba Nairobi inajengwa usiku na mchana. Inajengwa, unakuta mahali hakuna nyumba, within 3 days unakuta nyumba ya ghorofa tatu nne. Unashindwa hata nyumba ya ghorofa tatu nne itajengwa namna gani? Na inataka ghorofa hata moja kwanza inaenda almost 21 days.
Mwenyekiti wake Maina Kamanda amesema kuwa watatathmini hali ya tukio hilo la kuporomoka kwa jumba hilo kabla ya kuwasilisha mswada bungeni. Mswada huo utapendekeza kuipa serikali kuu mamlaka ya kutoa ruhusa ya kujengwa kwa jumba lolote katika maeneo ya mijini kote nchini. Chris Oyer, QTV.